Mtazamaji, leo kumlazi afkeki sisi konzi na kitumbua si andazi, utatusamehe sana. Ndio maana leo mitambo imekuwa ni vurugu vurugu kutokana na hali ya hewa, ndio maana unaona mambo yote ni vurugu mambo hili kusudi mtazamaji usiweze kuharibikiwa na msikilizaji usiweze kuharibikiwa. Mitambo yote imekusanywa imewekwa ndani ya gari kutokana na ubovu wa hali ya hewa, na ndio maana unaona leo tumeshikilia boom mic ndogo ili kusudi mambo yaweze kuendelea kuwa sawa. Mpambano leo ndani ya viwanja hivi vya Kaitaba kati ya hizi timu zote mbili, matokeo mpaka sasa ni bao 1-0. Kasibante Media ina bao 1 tayari inaongoza na Kasibante FM inaongoza kwa 0. Lakini bado mpambano ni mzuri kweli kweli, na wadhamini wa timu zote mbili wamekaa pale wanaangaliana kwa jicho la furaha, mwingine anamwangalia mwenzake kwa jicho la kuonyesha huruma. Wadhamini wetu wa hizi timu zote mbili ni Mr. Zacho pamoja na mwanaye nani huyu? Anamwangalia babake, anamwambia baba, nilikwambia mimi si mchezo. Lakini pia babake anamwambia mtoto wake anamwambia kutangulia sio kufika, tunakwenda kufanya kitu. Mtazamaji, mpira umetengwa katikati pale baada ya goli moja kuingia kule, mpira umetengwa katikati pale, anakwenda kuanza nao kutokea timu ya Kasibante FM, anakwenda kuanza nao pale Amani Kabuga. Amani Kabuga anamgawia nani moja pale, pasi nzuri sana, anamgawia nani huyu Baba Star, Baba Star shachi ya mpira amempa nani kule, amemgawia nani huyu, amemgawia nani huyu, anamnyang'anya pale, ni golikipa na anachenga vile vile. Watu wana confidence baada ya kupata bao la kwanza. DJY naona sasa hivi ashahama timu, alikuwa Kasibante FM, sasa hivi ni Kasibante Media. DJY anamrushia mpira, anapiga pasi ndefu kule kwa Dula. Dula kutokea timu ya Kasibante Media anakwenda na mpira, anakutana na Amani Kabuga. Amani Kabuga anampa nani kule Joshua. Joshua anapiga moja ndefu pale. Anakutana naye Baba Star. Baba Star anampa DJ Bouncer. DJ Bouncer anaona amezidiwa, anamrudishia goalkeeper Mr. Kashmizo. Kashmizo ni goalkeeper na bado vile vile anakwenda kuchenga. Kashmizo anamrudishia DJ Bouncer, ni beki DJ Bouncer pap, lakini vile vile ni striker. Striker unapigwa moja ndefu pale kuelekea kwa Amani Kabuga. Amani Kabuga anarudisha moja ndefu ya juu, anaipokea na kichwa, anaipokea na kichwa nani kule DJ Bouncer. DJ Bouncer anakwenda kama striker sasa, anakwenda kama striker sasa, striker sasa anachenga, anaweka juu, anaweka kifuani, anarudisha chini, anampiga tobo. Da! DJY amepigwa tobo na kidogo nyavu zilowana, lakini inakuwa ni goal kick mtazamaji. Da! Mtazamaji, mambo ni matamu kweli kweli, mambo ni matamu kweli kweli. Unarusha kule kuelekea lango ya timu ya Kasibante FM. Anapokea nani? Misadura. Misadura na anakwenda kumchenga nani? Amani Kabuga. Amani Kabuga anakataa, anamrudisha Baba Star. Baba Star anakuja kwa nani? Striker nani? DJ Bouncer. DJ Bouncer anao. Ba! Kipenga kinalia, mpira unakuwa ni off time, mapumziko. DJ Bouncer anakuambia hiki kipara kiangalia hivi hivi. Kuna vitu, kuna mambo na kuna madini kweli kweli. Na ndio maana unaona nikaitwa DJ Bouncer, Mr. Royce. Si mchezo kweli kweli. Pale baada ya watu wa Kasibante FM kuonyesha mpambano mzuri, Mr. Zacho pale ananyanyuka, anaweka mikono juu, anairudisha chini, anashika mfukoni, achelewi kutoa mapede achelewi kutoa mapene, achelewi kutoa makuta, basi ya mboka PDG la Kihaya. Lakini wanasema mpambano kipindi cha kwanza kimemalizika mtazamaji, tunarudi studio kusikiliza wadhamini wetu. Ndani ya studio upo naye Mujwau Original Baba Kaija aka Binam Raji, lakini ukipenda niite Masai Mlasenene. Tuwasikiliza kwanza wadhamini wetu mtazamaji, baada ya hapo mambo yatakuwa ni matamu kweli kweli. Asante sana.